Online TV.
Monica Agustino, mkazi wa Mbezi Beach jijini Dar es Salaam na mlezi wa mtoto Michael Fredi mwenye umri wa miaka 2.5, leo akifanya mahojiano kwa njia ya simu na Ayo TV, amezungumzia picha ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha mtoto mdogo akiwa amelala juu ya kaburi lililopo maeneo ya Mtongani. Akizungumzia kuhusu tukio hilo, Monica ameeleza kuwa siku hiyo mtoto Michael alikwenda pamoja na kaka yake kusafisha kaburi la mama yao. Wakati wakiwa huko, mtoto Michael alikuwa akicheza katika eneo hilo na baadaye akajilaza juu ya kaburi hilo. Katika hali hiyo, alijitokeza mtu asiyejulikana akapiga picha ambayo imeweza kusambaa kwenye mitandao hivi sasa. Monica ameeleza kuwa marehemu alimwachia watoto wanne na kwa sasa familia hiyo ina jumla ya watoto 9 wanaoishi chini ya malezi yake, hali ambayo imekuwa ni changamoto kubwa kwake na kuhitaji msaada wa malezi kwa watoto hao. Haya hapa ni yale ambayo ameweza kuyazungumza Monica Agustino.
Kwa jina naitwa Monica Edward Agostino. Sasa mtoto bwana walitoka tu hapa na kaka yake kwa Jumapili ile, wakasema sasa tunataka tukafagilie kaburi la mama. Wakaenda pale kwenye kaburi, kwa hiyo wakalimialimia, wakawa wamekaa, alienda mishumaa yao, wakaiwasha mishumaa yao, wakafagilia fagilia. Basi mwisho wa siku kale katoto kakapanda pale kwenye kaburi kama kanacheza cheza, kama kanacheza cheza, akalala pale. Mwisho wa siku kuna mkaka akawa na yeye akajisikia vibaya, ndo akampiga picha. Pale alilala tu, mbona kwa anachezea mchanga pale chini, amelala huko anachezea ule mchanga pale katikati ya kaburi la mama yake. Alishika msalaba, aliponyanyuka pale kikawa kama kinacheka kanazunguka, alishika msalaba ule. Mama yake alikufa mwaka jana mwezi wa 5, maana hata mwaka bado hajafikisha. Mwezi wa 5 tarehe 2 tulizika, mwezi wa 5 tarehe 5 tulimzika. Alikufa ghafla tu, hakuumwa. Alikufa tu ghafla, alikuwa anafua mwenyewe, katika kufuafua, mwisho wa siku anaanika nguo pale, aliponyanyua mikono kuanika nguo, tukamuona mtu kama anayumba fulani, kama ana kizunguzungu fulani. Akayumba akayumba, akafika akadondoka chini, dondoka chini, akaanza kukoroma, akaanza kutoa povu. Akaanza kutoa povu, tukambeba kumpeleka hospitali ya shamba hapo Kawe. Fika pale akuchelewa, madokta wanatuletea huyu bwana, huyu mtu kashafariki. Basi amekufa, yeye amemwacha yeye, ndo katoka kumwachisha kunyonya na siku 4. Kutoka kumwachisha kunyonya siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, ya nne ndo anafariki. Changamoto ya kimaisha ninao mimi mwenyewe, ndo hivyo maisha yangu ndo kama unavyoyaona hapo, hangaika nao hivyo hivyo. Mimi ndo ninaomlea, manake huyo mdogo wangu kaacha watoto 4. Mimi ndo ninaomlea huyo mtoto. Kazi nilikuwa nafanya biashara, lakini mpaka sasa hivi biashara yangu imeporomoka, yani imeyumba ni kiuchumi, yani nipo tu hapa hivyo hivyo. Ila huwa nakaanga sana.
Na huyo okay, huyo mtoto labda ana ufahamu wa kutambua chochote, labda kujua kwamba labda mama yake alifariki.
Ni bado yani sasa hivi hamna, labda akiona kama kuna kitu cha mama yake mule ndani, labda ni nguo zile za mama yake ambazo alikuwa anapenda kuzivaa, akiona ndo utamsikia tu ananiita mama mama, anaonesha tu.
Okay.
Au picha, akiiona picha ya mama yake utamsikia mama, basi. Kwa sababu sasa hivi ndo anaanza kujifunza kuongea kimoja kimoja.
Okay, ana umri gani?
Ana miaka 2.5, mwezi wa 6 mwaka huu, mwezi wa 6 tarehe 21 afikisha 3. Nilikuwa naomba, natamani wanishike mkono kwa sababu mimi mwenyewe hapa na watoto au 4 wa mdogo wangu, na mimi mwenyewe na watoto 5, sina makazi maalumu, sina biashara, ndo biashara ndo kama hivyo inasuasua. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu wanisaidie kwa hilo. Kaburi lipo hapa Mtongani hapa jeshini.
Ni nyumbani?
Sio nyumbani, makaburi kule jeshini Mtongani. Mama yake alikuwa anajishughulisha tu na biashara tu hivi vidogo vidogo basi. Baba yake hana kazi maalum, baba yake ni yupo tu yale kama hivi kitokea kuna kazi ya ujenzi, yeye ni saidia fundi, kwa kimuita ndo anaenda, asipoitwa ni hivyo, yani hana kazi maalum kwa kweli, ana yupo yupo.
Okay. Na mtoto anaitwa nani?
Michael Fred.
Okay.
Hamna, ni makaburi ya halaiki tu ya watu. Aka katoto kadogo akanyewe kenyewe akawezi kuongea, ukiakiuliza yeye kanacheka tu basi, akawezi kuongea vizuri, sema labda utamuuliza labda kufafanulie kitu nani. Na mimi mwenyewe kwanza nilivyoiona nimejisikia vibaya kwa sababu ni mtoto mdogo mpaka akaamua vile. Ni nini kilichomfanyisha mpaka alale pale? Kwa kweli nimejisikia vibaya sana. Aliopiga picha na kusambaza pale walipokuwepo pale kulikuwa na watu, na maana ile tayari si kaburi ya watu tu, walikuwa watu like ya watu wengi, kwa sababu kulikuwa na watu wengine walikuwa wanaangalia angalia makaburi yao. Kwa hiyo walipokaona kale katoto kamelala pale, wakapiga picha. Na mimi mwenyewe nakuja kuambiwa tu tumemwona Michael kwenye mnanilio, tumemwona Michael. Yaani mimi mwenyewe nimekuja kumuona ni jana ndo nakuja kumuona. Ila kwa kweli nijisikia vibaya mwanangu. Yule mtoto ameguswa, kwa hiyo wananiombea tu kwa Mungu niendelee kumlea, nilee tu hiyo familia, Mungu anitie nguvu. Nashukuru.
Gilly Bonny Online TV.